Subscribe Miujiza TV.
Bana, mambo vipi Mtanzania, mambo vipi mwana Dar es Salaam? Hii ni Miujiza Television na mimi ni Dickens Isaac Mkorongo kwenye muonekano mpya wa Kinyamwezi, au sio bana? Alright, leo tuko mitaa za KM, of course tumekuja kuzungumza machache na baadhi ya watu, na hii ni dukuduku, au sio bana? Na natamani unataka kufahamu nini ambacho kinaendelea hapa, au sio? Take time. Bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tafa Brand.
Nani?
Tafa Brand.
Noma sana Tafa Brand.
Yeah.
Okay, leo bana kwenye dukuduku tunataka tuambie machache wa Tanzania, au sio bana? Kumekuwa na baadhi ya story ambazo zinaendelea huko kwenye mitaa yetu, hasa wasanii wanaofanya mziki wa singeli. Mziki wa singeli unaofahamu?
Yeah, naofahamu.
Ehe, sasa kuna wadada wale ambao huwa wananengua mule kwenye mziki ule wa singeli, lakini imeonekana wale wadada bwana wanavaa madela lakini ndani hamna kitu. Hivyo wanafikiri ni sawa issue kama hii ni sawa?
Kwa sawa vipi yani?
Yaani ni sawa mdada yani kuvaa dela alafu ndani asivae kitu na anashoot video ya singeli?
Hamna, wachache sana wanafanyaga vile, wengine sana kwa wanavaa ndani.
Okay, sasa poa. Kamera ile pale ile. Uona nini cha kuambia wadada ambao wao huwa wanavaa madela na ndani hawavai chochote na bado wanafanya mziki wa singeli, yani wanawake wana dance kwenye video?
Ile cha kwanza ile ni ajira kama na mtu mwingine anafanya kazi. Kwa ile mtu hawezi kumpangia jambo katika ajira yake. Wengine wanacheza vile, kuna wasanii wengine ndo wanapenda au madirector wengine ndo wanapenda. Kwa hiyo inakuwa ni urahisi kwa kupata kazi. Kwa huwezi kumpangia tena. Mimi ni msanii kama msanii ambaye naenda kufanya kazi yangu ya kushuti. Kwa hiyo yule ambaye anacheza chura naye ni kazi yake. Huwezi kumpangia tena sijui vaa hivi vaa hivi, hamna. Ndio maana hata akiwa location kwa madaktari wengine wamevaa vitambaa, wengine wamevaa madela, ni kazi yao wenyewe na anaithamini.
Maadili vipi sasa hapo kimaadili? Unaona ipo sawa kimaadili?
Kimaadili ndio maana unakuta kuna nyimbo nyingine ambazo hazitakiwi watoto kuziangalia na kuna nyimbo nyingine ambazo ni kwa wote. Kwa hiyo hata kama zile maadili ukiangalia sasa hivi hata ngoma ambayo alifanya Anskana, ngoma ya Divoice Mtamu, ukiangalia wale chura wengine ndani hawana kitu, ila vipande vya chura vimekatwa sana. Yaani vimekuwa kidogo kidogo.
Yaani maana yake si director anaona kwamba hiki kipande hakina maadili. Sasa wewe unataka video nzima iwe vizuri yani. Wewe unaona ni sawa, unaona ni sawa, unaona ni sawa watu wacheze chura bila kuvaa chochote ndani?
Hapo sio sawa. Ukiangalia kimaadili sio sawa. Ila ukija kikazi.
Sasa unaambia nini? Maadili sina na maadili, maadili.
Maadili sio sawa.
Unaambia nini sasa Watanzania ndo wanaangalia, watoto zetu ndo wanaangalia na washikaji zetu ndo wanaangalia sasa hiyo video. Wewe unaambia nini?
Mimi hapo cha kuambia kwamba madada zetu ambao wanaocheza katika zile video, cha muhimu wavae tu sawa. Wengine wanavaa madela ndani, wanavaa nguo na wanacheza fresh. Kwa hiyo cha muhimu wao wajistiri muda wanafanya kazi yao. After hapo waendelee tu na maisha yao mengine, sio kwamba kucheza uchi ndo kucheza sana, kuonekana vizuri wanacheza sana, hamna. Kwa kutunza maadili wavae tu vitu vyao fresh wacheze.
Haina noma mwanangu, tumeshapata kusikia dukuduku la mwanetu akiwa anaambia madada ambao wao mara zote wamekuwa wakivaa uchi au wakati mwingine hawavai chochote ndani na wanacheza chura. Anyway, ungana na sisi kwenye dukuduku la Miujiza Television. Ulikuwa nami Dickens Isaac Mkorongo. Nashukuru mwanangu.
Haina noma.
Chukua time, au sio? Poa.
Subscribe Miujiza TV.